Tumwombee rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ninyi nyote mnajua mwanamke ni mtu wa busara katika kutekeleza majukumu yake na ni mtu wa kujihadhari, hapendi kukosea. Mungu amsaidie atekeleze majukumu yake katika hali ya busara kubwa na hali ya utulivu mwingi. Maombi ya kanisa ni ya muhimu na ni hitaji la juu mno, na wasihi na waagiza na ninaomba Watanzania wote kwa ujumla tuombee taifa letu, tumwombee rais wetu. Mungu aweke juu ya ufahamu wake walinzi, ili uamuzi wowote atakaofanya kwa ajili ya taifa letu uwe uamuzi wa busara na wa afya na wa tija kwa Tanzania yote. Haleluya. Na ni wasihi sana. La pili, naomba nitoe wito kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu sana, na niombe iendelee kuwa sikivu kwa ajili ya madai ya Watanzania. Sasa hivi bado Watanzania wanalia tozo, hawajaridhika. Tunaomba waelewe ni vizuri kuwasikiliza wananchi wanalalamika. Wale wanaomshauri rais wamweleze ukweli, wawe rafiki wa wananchi. Wananchi wakinungunika mioyoni watakuwa adui wa serikali, haipendezi. Nitoe wito wale wanaomweleza rais walio karibu na wananchi wawe wa kweli, wasikilize kilio cha wananchi, wawajali wananchi, wawasaidie ili tuendelee kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na nitoe wito kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi za juu, kwa sababu nimeona inapotokea mtu mmoja anaishauri serikali, na unajua kushauri wakati mwingine ni kama kukosoa, na kukosoa ni kukupa nafasi ya kuendelea kujifunza ama kujisahisha ili uendelee kutawala. Nimeona kuna baadhi ya watu wanatoka wanashambulia wale wanaosema ukweli, wanafanywa kuwa maadui. Huo ni ugomvi, hiyo sio kujenga nchi. Kujenga nchi, mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mkuu wa wilaya, kujenga nchi ni kushirikiana katika kusahihishana na kupenda taifa letu. Niliona niseme haya machache kwenu na niseme tunaendelea kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kuiombea, lakini isikilize wananchi wake. Asante sana kwa kunisikiliza katika hili. Niliona hili la msingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.